Initiative.
Gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit amesema serikali yake imewajibika vilivyo katika utendakazi kwa kuandikisha rekodi safi kulingana na ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali. Akizungumza wakati alipokuwa akilakiwa na wakazi wa kaunti hiyo, Lati ameweka wazi kwamba hakuna dosari yoyote iliyopatikana kwenye rekodi ya matumizi ya fedha za kaunti, akisisitiza kuwa tangu aingie mamlakani, kaunti ya Samburu imekuwa ikiongoza kwa matumizi bora ya fedha. Aidha, amedai ni wapinzani wake tu wanaojaribu kuhitilafiana na utendakazi wake pindi tu anapoweka mipango yake ya maendeleo kwenye mtandao. Kwa upande wake, aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti hiyo Maison Leshoomo amemwelekezea kidole cha lawama spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kwa kile anachokisema ni kukosa kuzingatia utaratibu wa sheria kuwaagiza maseneta kumkata gavana Lelelit.
Kwa sababu unataka na mtu afanye vile unataka, hiyo extortionist hakuna. Mimi nimefunga hiyo milango, acha ifanyike ifanyike. Waite mimi Senate kesho, I will go. Lakini hakuna pesa ya Samburu ya boli ite, hakuna pesa ya Samburu ya dawa ite, hakuna pesa ya barabara ya Samburu ite, hakuna pesa ya Samburu yoyote ite, hakuna pesa ya basari ya Samburu itakuliwa se.
Samburu County hatujakataa kuja kujibu maswali ambaye yanahusu accountability vile tumetumia pesa yetu. Hata kama tumetumia pesa yetu vizuri, kuna harassment pahali fulani. Ile kitu tunasema, tunataka heshima ya viongozi ambaye walichaguliwa, haswa gavana wetu. Kwa wale wote ambaye walihusika, hiyo ni madharau kwa Wasamburu wote.
Idadi.